Mganga wa kienyeji machachari, mpelekeni tu nyumbani. Sasa wakati amekuja kanisani, cha kwanza tunakemea mapepo, kaanza kutoa maji namna hii. Sasa nikaona kipindi hicho muoga kweli. Sasa mchungaji akanitazama akasema, wewe usiogope. Akasema ananiangalia mimi tu, na macho yote ameelekeza huku mchungaji. Alafu akasema wewe usiogope. Sasa akasema haya basi, siogopi, siogopi basi. Sasa kumbe ana akili pepo, ameshatambua huyu muoga pamoja, yani ile ni kujibaraguza tu, siogopi, lakini bado anaogopa. Niko hapo, akachukua biki. Wakati tunakemea alikuwa amekaa hivi na biki iko pembeni, akaichukua biki akairusha hivi mwenyewe, alafu ananichagua mimi, wewe kijana, mimi mume wake, wewe kijana, tuokotee ile biki. Yaani anairusha pale, mchungaji yuko hapo. Sasa kuna watu wengi wasema, wewe kijana njoo, nimefika basi tuokotee ile biki. Ile napiga hatua kwenda kuokota biki, mchungaji anasema, wewe unaamrishwa na mapepo, iache hapo hapo, wewe pepo toka kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Ndivyo mashetani yalivyo, yakishagundua hakuna nguvu ya Mungu hapa. Hali kadhalika nguvu ya Mungu ikitawala, utaanza kumwambia kalete kamba, mnifunge namna hii. Akija na kamba inakatika. Utasema kalete jini, ukalete na maimuna, ulete na makapembwa, ukalete na majini ya Kilimanjaro. Yanapokuja kwenye duka lako, unasema kwa jina la Yesu, yanasambaratika. Ndani ya kongamano hili tutaomba yaliyokaa nyumbani yasambaratike, tutaomba yaliyofunga maisha yasambaratike, tutaomba yaliyofunga biashara yasambaratike, tutaomba yaliyofunga kizazi yasambaratike. Jioni ya leo naona uweza, naona nguvu ya Bwana inashuka kwa viwango, ninamuona Mungu wa ajabu anameremeta. Haleluya, anameremeta. Yesu anameremeta, twende, anameremeta. Imba tena, rudia tena, anameremeta. Pigie makofi Jehova, na mamlaka tunayo. Bwana yuko mahali hapa, bado anatembea, bado anashuka, bado anabadilisha waliochoka. Pokea nguvu mpya, uliyekata tamaa, uwepo wa Bwana upo, nguvu ya Bwana iko tayari. Haleluya! Akasema imekwisha. Kwa maneno haya yaliyo ndani ya maisha yako yamekukatisha tamaa, kwa neno hilo imekwisha, kwa jina la Yesu imekwisha. Nguvu ya Bwana ipo, imekwisha. Mamlaka ya Bwana imekwisha. Acha achia ibilisi, imekwisha. Kuteseka imekwisha, laana imekwisha, taabu zimekwisha, mamlaka ya adui imekwisha.
Eti kijana, niletee hiyo biki, niletee biki. Aje leo aseme niletee biki, aone. Nitasema hapa sio mke wangu anayeongea, mimi nimeoa ili fremu ili la nje hili na hili ni limwili tu, lakini hicho kinachoongea sio. Unaniagiza biki na mimi naamuru moto kutoka juu
Unakwenda kuangusha ngome zilizojengwa ndani ya mwili kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasema kwa mamlaka mahali hapa, nguvu ya ibilisi iondoke, moto wa Bwana utikise. Haya, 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 haya. Haleluya, haleluya.
Niokotee biki. Juzi tulikuwa kwenye ibada pale kanisani. Sasa sisi jengo letu alishafika yule mtumishi wa Mungu. Jengo letu liko hapa, ukipiga hatua 1, 2, 3, 4, 5 unakuta barabara zinapita daladala hapo, zinapita bajaji, zinapita nini. Alafu kuna vitoto vya wanafunzi vinapita hapo, vinaenda huku. Sasa kikatoka kimedondoshwa na pepo huko. Kumbe pepo limeshaanza kusumbua kutoka kule kwamba mimi nataka. Ni wanafunzi wa darasa la 4, limeshaanza kuamrisha. Sisi tumetumwa kumchukua huyu, na kama mnataka tusimchukue, nataka tupite njia hii tukatokezee kwao. Pepo linawachagulia njia, nataka tupite njia hii tukatokezee kwao.
Ndivyo tunataka sisi. Sasa wanafunzi wakasema hii hatuifahamu, wakasema nitawaonyesha. Watoto wakawa jeuri, wakasema msitupite tu hapa, kwao ni pale. Kumbe alitaki kupita karibu na kanisa. Vile vitoto vikawa vikatili. Vilipofika mahali pale wakasema humu anaimba humu, tumuingize humu humu. Walipoingia wale waliombeba na wenyewe wanachungulia hivi, kumbe na wenyewe majini yakagawana, yakaachia huyu mwenye pepo aliyoletwa na yule aliyembeba mwenzake naye kumbe ana mapepo, ila muda wa kufumuka ulikuwa bado. Amefika kwenye eneo la tukio, yakasema hata sisi leo tunataka tuondoke. Tukasema tutayakanyaga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Acha yatandikwe, yatatandikwa. Nguvu ya Ibilisi haiwezi kusimama mahali Mungu anatembea, haiwezi kusimama mahali Mungu anatawala. Nasema asisimame Ibilisi aliye juu ya kazi yako, aliye juu ya biashara yako, aliye juu ya kazi, asisimame, asisimame. Ninakataa.
Yaani wamembeba mtoto mwenzao namna hii, wanafika pale, yule aliyembeba, jamani mnielewe vizuri, yule aliyembeba anamuingiza tu mwenzake, maana walikuwa kama watano hivi. Sasa mmoja wao anamuingiza tu, na alikuwa ndio bouncer mwenyewe, anamuingiza ghafla. Sasa mbona na sisi tunataka tuondoke? Akaanza tunataka tuondoke.
Nikasema na hapa halisaliwi jiwe juu ya jiwe ambao halitabomoshwa. Yote yanabomoshwa kwa jina la Yesu, yanabomoshwa.